Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tumeona kwamba mtu tayari sasa amekuwa na ameruhusiwa kuwinda, tayari anaweza akawinda. Sasa tunatazama anawinda kutumia nini, kitu gani ambacho mtu anatumia kuwinda ili mnyama yule akimpata ije kuwa halali. Na hii ndio darasa yetu ambayo tutaangalia kwa vipindi tofauti tofauti. Kwanza kawaida ipo sura ya kuwinda kwa kutumia wanyama, na ipo sura ya kuwinda kwa kutumia kutupa kitu, na nyingine kutumia mitego. Na sisi sasa hivi tutazungumzia wanyama ambao tunaweza kutumia kuwinda mnyama kwa kutumia mnyama. Na kawaida kwa kweli Qur'ani tukufu imemtaja mbwa, na hii ni kutokana na desturi ilivyo, lakini na jinsi watu wengi wanatumia mbwa katika kuwinda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarihi al-mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Allah anasema wanakuuliza kuhusiana na yaliyohalalishwa kwao, nasema amehalalishiwa mambo mazuri, na wale mliowafundisha katika wanyama mbwa na wengineo ambao huwa wanafuata maelekezo yenu, jawarih, wanyama wenye kujeruhi waliofundishwa kama vile mbwa na kadhalika, basi kuleni walichowakamatia na mtaje jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati huo, na mumgope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ametajwa mbwa kwa sababu ya ilivyokuwa maarufu na ndivyo ilivyokuwa namna ambavyo imezoeleka katika jamii. Lakini je, wanyama wengine haifai? Wanyama wengine wanafaa, maadamu watakuja kupata sifa ambazo tutazieleza baadaye ambazo wanatakiwa kuwa nazo mbwa, basi mnyama yeyote atakayekuwa na sifa hizo naye atakuwa hakuna shida kuwinda. Lakini katika mbwa kuna mambo kama mawili kwanza kutazama. Jambo la kwanza, je, mbwa yeyote kishakuwa na sifa? Hakika Qur'ani imetaja wazi ni mbwa yoyote, lakini tukiangalia katika sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo hadithi katika Sahihi Muslim ambayo inaonyesha kwamba mbwa mweusi hatakiwi kufugwa. Sasa mtajiuliza kuna mahusiano gani kati ya kufugwa na kuwinda? Bali mbwa mweusi si kufugwa, tunatakiwa auliwe. Kwa mujibu wa hadithi hii, Mtume sallam ametaja kwamba mbwa mweusi ni sheitani. Kiasili hatakiwi kufugwa mbwa yoyote yule, au mweusi au rangi gani, lakini hawa wengine imeruhusiwa kufugwa ni kwa sababu ya matumizi kama haya ya uwindaji. Sasa ikiwa anaruhusiwa mbwa kufugwa kwa sababu atumike kwenye kuwinda, ina maana ili aje awinde inatakiwa kwanza ruksa ya kufuga iwepo. Sasa ikiwepo kuna maamrisho ya kuua mbwa mweusi, ina maana mbwa mweusi hawezi kufugwa, bali anauawa, na kama anauawa ina maana hawezi kuwinda. Ina maana kukatazwa kumfuga na kuamrishwa kumuwinda ni ishara na maelekezo kwamba kiwindwa kinachopatikana na mbwa mweusi ni kiwindo kisichokuwa halali, kwa sababu mbwa mweusi asili yake asiwepo, akionekana auawe. Ina maana kama mtu atatumia mbwa mweusi kuweza kuwinda, kile alichokamata hakifai kuliwa katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu maamrisho ya mbwa mweusi si kuwindia tu wala kufugwa, bali anatakiwa auawe. Jambo la pili, je, anayemfundisha yule mbwa mafunzo hayo ya kuwinda ni lazima awe Muislamu? Tumeshaona rangi, pia tuone mwalimu. Je, lazima mwalimu wa mbwa awe Muislamu? Wanachuoni kama Imam Salimi wanaona hivyo, ni jitihada nzuri na hakuna dalili, lakini wao wamechukua kwa sababu ya hadhari katika dini. Lakini ukiangalia dalili za kisheria hazielekezi hivyo. Mbwa akifundishwa na yeyote anafaa kwa ajili ya kuwinda, hata kama mafunzo yale hakuyapata kwa Muislamu, kwa sababu mbwa ni kama ala, ni kama vile kitu cha kuchinjia, kama vile kisu na vitu vingine. Hautaona katika sheria sehemu yoyote imeelekeza lazima kile kisu kitengenezwe na Muislamu. Ina maana yule mbwa maadamu hajafunzwa na Muislamu, sio sababu na sio hoja. Ni kama vile kisu ambacho kinatumika, kinaweza kuwa kimetoka kwa mtu yoyote ambaye amekitengeneza si kwa Muislamu.
Kwa hivyo hakuna ulazima wala mahusiano kati ya mafunzo na mtu. Mafunzo yakipatikana kwa yule mbwa, inafaa yule mbwa atumike katika kuchinja. Sasa katika kuwinda. Sasa hali ya msingi hapa ambayo tutahitimisha darasa hii ni mbwa akishakamata ile kiwindwa, yule mnyama, kuna hali mbili lazima uzifahamu. Hali ya kwanza, anaweza kukamata mnyama akiwa hai akakuletea akiwa hai. Hali ya pili, anaweza kukamata mnyama akamjeruhi na akafariki, akakuletea ameshafariki. Sasa ni sawa au hukumu ni tofauti? Hakika kama mnyama atakuwa amekamatwa akiwa hai halafu akaletwa akiwa hai, jambo la wajibu kwako pamoja na yote utakayoelekeza baadaye ni lazima ule mnyama umchinje. Hakikisha unamchinja, ndio asli. Ina maana kama utaletewa mnyama akiwa hai halafu hukuweza kumchinja akafariki katika mikono yako, ukila ule mnyama umekula mzoga. Lazima mnyama anayeletwa hai achinjwe. Hivyo hapatakiwi kuacha kuchinja mnyama yule ila kwa sababu za kisheria, na hii iwe ni dharura, si kawaida. Ina maana mnyama akifika mikononi akiwa hai anatakiwa achinjwe. Isipokuwa hapa kitu cha kuzingatia, anayechinja mnyama lazima awe Muislamu. Tumesema mbwa anaweza kuwa amepata mafunzo nje ya dini, yani alimfundisha si Muislamu, yani dini ya yule aliyemfundisha yule mbwa ni Mkristo au ni dini yoyote ile, lakini akikuletea yule mbwa yule mnyama wa kuchinja hapa ni Muislamu. Kwa hivyo anayechinja ni Muislamu na siye mtu yeyote. Insha Allah Taala tutaangalia sehemu nyingine ya hali ya pili, mnyama ambaye atakayeletwa ameshafariki, nini kifanyike na kuna hukumu gani ili mnyama yule afai kuliwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.